Nisema batakuondoa
Mtu epeki ajipiganie.
mtu yepe, ujiondoe kwenye vifungo vya agano ya kichawi. Uulize jirani, eske unaamini kama bachawi wanakuwaka? Eske unajua kama bachawi wanakuwaka na nguvu? Unajua kama watu mingi wanateseka juu ya wachawi? Agano ambazo zinasindikizwa na vifungo na nguvu za kichawi ndio vinafanya watu watesekane. Msione watu wamesoma, watu wanasoma mpaka degree, licence, master, lakini unaangalia maisha ya mtu hauwezi ya press. Ni nini? Ni wachawi. Kuna watu wameolewa, wameoleka kabisa, ndoa nzuri tunawaona, lakini kuna vifungo vya nini? Vya kichawi. Mungu atuondoe kwenye vifungo vya agano. Tusome kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura yake ya kwanza na mstari wa 26. Mwanzo sura 1 na 26 yake inasema, puis Dieu dit, faisons l'homme à notre image, selon notre ressemblance, et qu'il domine sur les poissons de la mer, sur les oiseaux du ciel, sur les bétails, sur toute la terre et sur tous les reptiles qui rampent sur la terre. Amen. Mungu akasema tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Niwaulize, wakati Mungu alikuwa anasema tuumbe mtu kwa mfano wetu, walikuwa wangapi? Kwa nini kwa malaika, kwa dunia Mungu hakusema chochote? Lakini ilipofika mwanadamu, Mungu alisema tuumbe mtu kwa mfano wetu, wa kutufanana. Haleluya. Mungu alikuwa anasema na yeye peke. Dieu parlait de lui-même. Mungu alifanya kitu kama kikao, lakini haiko kikao. Mungu alikuwa anasema na roho zake tatu za Ubaba, Mwana na Roho Mtakatifu. Donc il faisait une réunion à lui-même. Il parlait à lui-même. Dieu parle, faisons l'homme à notre image. Tufanye mtu kwa mfano wetu. Haiko mtu mwenye iko na mandevu na lupala, haiko mtu wa kunyonyesha, haiko mtu wa kawaida, ni roho. Mungu anasema tutengeneze ingine roho ya kutufanana. Haleluya. Napenda hii kitu. Ndio maana wanaokushimanga wanashimanga Mungu. Wewe ni mfano ya Mungu. Ukikosa haiko ulikosa, ni Mungu alikosa. Uko mfano ya Mungu. Niko mfano ya Mungu. Mateso yangu haiko yangu, niko mfano ya nani? Ya Mungu. Wanaokuinukia wakuinukie, wanainukia Mungu. Uko mfano ya nani? Ya Mungu. Mungu anasema tutengeneze ingine kitu ya kutufanana sie, yenye itatawala. Amina. Mwanadamu aliumbwa na roho gani? Ya kutawala. Kutawala ndege zinazoruka, nyama anayetambaa, kutawala kiumbe yeyote. Na ndio pale kulianziaka uchawi. Pale andiko ndio mwanzo nini? Tusikie mwanatawala ni mwenye na roho ya kushinda mwingine. Amina. Pale ndio mwanadamu alitafuta comment dominer. Mungu anampatia pouvoir ya kudominer, ya kutawala. Dolari, franc, chakula, mambuzi, mangombe, simba, nyoka, samaki. Lakini mwanadamu akatafuta akili nyingine itakayomupa kutawala kinyume na Mungu. Parce condition ya kutawala vitu vya dunia ni ukuwe na roho wa Mungu. Mwanadamu alipohepa Mungu akajifunza comment faire pour dominer sans Dieu. Aye tawala hivi vitu na watu bila Mungu. Ndio maana tuko mu election, kuko wa député washaanza kufa, kuko wa candidat washaanza kufa, kuko wa directeur de campagne washakufa, na mtasikia na maksida na manoyage na macrash yavyo wana sacrifier.
Tusacrifier mtu mfamie, mimi na mimi nipite Kinshasa na mimi jina langu ijulikane. Huwezi dominer bila kuwa na roho fulani. Huwezi kuwa mjanja, huwezi kuwa neutre, hakuna. Kila mtu atadominer selon esprit yako ndani yake. Uko na roho gani? Haleluya. Haleluya. Hivi tuko hapa tunaweza kuwa watu ngapi? Lakini kila mtu ataproduire selon roho yenye iko ndani yake. Haleluya. Sifa kwa Yesu. Ni mafundisho unisaidie sana kunielewa. Mungu anasema, faisons l'homme à notre image qui domine sur les poissons, les animaux et toute créature. Utatawala aye. Haujaona mtu iko mubunyumba, lakini bademaijo anakamataka maamuzi. Si ni kweli? Ndio tufanye nini? Batakamata maamuzi. Usiseme vibaya, mama mko mnihurumie, mko pale. Lakini si anormale, haiwezekani garso wako alete franga kupatie wewe njoo uende uemee mwelikazi apige. Haiwezekani. Sema mwelikazi atatoa sadaka na nini? Si faida emee kubakie 2000 francs, auze mega, auze unité, auze mtoke kwa mabijua kwa masikio hata kulomba bwana. Akitaka enda kwanza pande bajaji. Sasa kama mama mko jiko na bakenda ile machenga, wewe haukudomine, uko domine. Uko domine puisque yenye ulirate kwenu unapaswa vipata kwako. Mena uko domine kwenu, uko mtoto wa mama, ukienda huko uko mtoto wa mama mkwe. Tuende pour être dominé, ulizaliwa tu utawaliwe. Anasema sana. Na kuna watu wanaenda kwa wachawi, anatafuta dawa ya kudomina wengine. Ndio unajikuta akiongea nyewe wote mnanyamaza. Mnakuwa mnawaza iko na maturity, iko na akili, hana, iko na esprit ya domination. Wanaokutawala washindwe kwa jina la Yesu. Waliodomine maisha yako tunawaangusha chini katika jina la Yesu. Haleluya. Mungu alipotaka kutengeneza wamalaika hakuomba shauri. Mbingu zinajaa wamalaika na dunia. Wamalaika ni wengi kuliko wanadamu. Wamalaika ni wengi sana kuliko wanadamu. Mungu aliwaumba kama mingi mingi sana. Alisema tu wakuwe. Malaika kwa Waebrania anasema ni kama upepo. Mungu alisema tu iwe na ikatokea. Mtakatifu mmoja anaweza kuwa na malaika 1000. Tofauti yenye Mungu alikorije. Haleluya. Niko natafuta waoneshe zile nyumba za zamani na za leo ziko na majengo moja. Juu ya nini? Mbona za zamani ndio zilipasha kuwa na nguvu juu ndio ya zamani? Lakini nitakukumbusha kwamba kazi ya mpya inakuwa bora kuliko ya zamani, kwa sababu kazi ya mpya inatengenezaka makosa ya zamani. Niwakumbushe ndugu zangu katika Kristo, haleluya. Ukikuwa na rudilia rudilia kosa, hauna akili. Mtu mwenye iko na akili anapataka akili mkosa. Pale kwenye ulikosea unajifunzia pale kupanda. Ukiona kama mtu anarudilia kosa mwaka miaka, ule ni mjinga, hana akili, atakufa mapema. Kwa maana kuna watu wenye watakufa kwa shetani aliwaua, wanakufa juu hawana akili. Niwapatie vitu viwili. Halo? Utanisikia? Kuna tofauti kati ya hekima na akili. Hekima na maarifa. Watu wengi wanasema Mungu nipe hekima. Hekima haiko maombi ya watoto. Wewe unaomba hekima kama nini? Wewe unaomba hekima wewe. Hekima ni ya wazee. Wazee wanatakiwa kuwa nini? Na hekima. Na Sulemani akasema wengine ambao wataomba hekima ni wamama, wajenge nyumba kwa nini? Kwa hekima. Lakini sikia, hekima inaweza jenga nyumba na mwenye hana akili, maandiko tena inasema atabomoa nyumba yake kwa nini? Kwa mikono yake. Kinachoweza kukusaidia ni wakati uko na maarifa. Sema maarifa. Unajua hekima inakupa kujenga nyumba, maarifa inajenga nyumba vitu. TV, kabati, vitanda, masahani vinaletwa na nini? Na maarifa. Hekima inakutuma uende misisi kutafuta dhahabu, unaipata. Maarifa inakwambia bongo ya pasi kolia na ekenge.
Na ekenge dadi.
Hiyo inaomba nini? Maarifa. Maarifa ndio inakwambia niko na $1,000 niipangie hivi. Lakini kama huna maarifa, ukipata $1,000 unaweka makahawa 10. Na upatie wote sekanti sekanti. Geukia jirani mwambie unatakiwa kuwa na maarifa. Vitu unavyovipata haiko Mungu atavilinda. Vitalindwa na maarifa. Watu wengi wanatesekana haiko jua wapatake, ni kwa sababu hawana nini? Hawana nini? Hawana nini?
Ulipata $100, unasikia hamu ya kuuza kitanda ya $80. Unabakia na kombi.
Naona kuna na
Naona bunga na unapata $50, unasikia hamu ya kula nyama na hauna mchele wa watoto. Kula dagara, kuuza mchele, siku hakuna mboga, mlitukatisha huruma. Geukia jirani mwambie maarifa. Na usiambie jirani ulikula. Na jirani anapenda kujua jua nini? Sema maarifa. Ndio nguvu ya mwanadamu. C'est pourquoi Mungu alipoumba mwanadamu, maandiko inasema alimpa kutawala. Hauwezi tawala na hauna maarifa. Watawala ambao hawana maarifa watabomoka wenyewe. Kwa maana atakuwa anajenga mtego na mtego ile fanya nini? Inamkamata yeye peke. Una mtu kuna wakati mtu anaweza yuko na akili, kumbe yuko na akili kushinda yuko na kuangalia kusamete. Fanya angalisho na wanadamu. Mungu aliumba mtu na akili. Fanya angalisho. Akili haiko kusoma. Akili ni kizalikio. Masomo ni kupata ujuzi. Akili ni karama. Akili ni nini? Sema tena amina. Yesu kule Torati inasema vile kwamba Yoshua alikuwa na akili kwa sababu Musa alimwekea mikono. Akili ni karama. Kwa masomo tunapata ujuzi. Amina. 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 Ukikosa akili hauwezi tawala. Ukikosa akili ule wana utamwezaka. Haiko wana mubaya, hauna jua akili. Faut savoir comment gérer. Kila mtu mtawala. Kila kitu ukitawala. Unaona mwanaume anakuja kuimba anauliza bibi yake, hatutakula leo na kupana na supu. Niko na akili. Sasa mtakula leo. Hana nini? Unaona mwanaume anabebesha bibi yake gharama. Utakuwa kahawa tu. Kwa sababu zile gharama zenye anakubebesha ni yeye zifanye. Na wewe unakosa unasema nijitafute. Kukosa tu nini? Inaingiza nyumba ndoa mwilini. Kinachopiga watu haiko shetani, ni kukosa akili. Sifa kwa Yesu. Sifa kwa Yesu. Sifa kwa Yesu. Mko mnyumba mnalala, shetani huwa anatuma message. Sheri na kukumbuka. Kumbe ni sababu nimero ikamtia bwana wako. Na uko sawa nyuki. Kabla message au yaisoma mzuri muitafakari yako muiongee, bwana yuko mundoto anakula vichwa. Unakuwa unakula vichwa mundoto. Kuna watoto mmoja mwenzake alimtumia kama message. Alo sheri, ungeona kwenye bwana wako saa ngapi? 22:30. Bwana wako kwenye iko saa hii ukipaona ule bwana hawezi itika. Meze na yala maenekene, meze na yala manyama, dada. Unasema na huko mnyumba ulijisekana na ugonjwa utapata dada. Na bwana nala, bibi anaenda kuchumba na kuta bwana yake. Uko wapi sasa hii? Unafanya samla zako kwa na huko hapa. Maana kwa maana kuona. Piga bwana, piga bwana tuko mtoto mimi. Unaamini kwenye uko sasa hii. Hii vita ilishaka hivi. Niko wapi na mimi nalala? Kukosa nini? Ndio maana Mungu alipoumba mwanadamu, maandiko yanasema akampa akili kuliko viumbe vyote. Katika viumbe vyote vilivyoumbwa, binadamu kaumbiwa kuliko vyote. Alipewa masikio na macho ya kuona na akili ya kujua mema. Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka nikukumbushe, unatakiwa kutumia nini? Akili ndio utawale. Basi kupatia meza iko kwa $20, ikale kwa barabara na chonga. Kama hauna akili utaisha kukera sambusa. Akili ni mzigo watu wanakosa. Na kuna wakati mtu anaweza kuwa anatumia akili, kumbe kwa mjinga. Ndio maana mkikundi ya watu usiwe tayari kulomba parole, usije kafunua ujinga wako. Utawaza uko naongea, kumbe watu wanaanza kushangaa. Singe dans le veste. Ni lukiki unavala tu koti, ilikuwa ni kiki. Sasa inaongea unajua ilikuwa ni nini? Roho ya kutawala. Hauwezi ingia mkanisa na hauna roho wa Mungu. Mwambie Mungu nipe roho gani ya kutawala. Unatawaliwa na tumifupa tukobe, una bara kusita sita mifupa kobe kumgongo. Wewe ulipasha tawala kobe. Aiona anaishi mkondisio ya kobe. Vile kobe inataka pole pole, unaona kwa nini? Pole pole. Unakuwa na mahekima ya uongo, unakuwa na wazo ni wewe, kumbe akili cho hakuna. Ulishaona mlevi mwenye weke Francais wewe. Kila mlevi anaongea Francais.
Kuna tofauti Mungu alikorishe alipotengeneza malaika kwa wakati ya kuumba mwanadamu. Mungu alitia vitu tatu, sema vitu tatu. Ya kwanza, Mungu alipatia mwanadamu roho ya kuoa. Ndio maana alimpatia mwanamke. Malaika mbinguni hawaoake na waolewake. Mungu alipopatia mwanadamu nafasi ya kwanza alifanya tofauti ya mwanadamu na malaika, akampa nini? Akampatia mwanamke. Sema amina. Mungu ananipenda kuliko malaika. Ndio maana si kwake na maombi ya kualika wa malaika. Malaika waleza karibu karibu biko tu. Biko tu. Mara mingi priere za kuita wa malaika ni priere za wa occultistes, za mashetani. Évitez la prière d'évoquer les anges. Nous sommes plus grands que les anges. Sisi ni wakubwa kuliko Gabrieli, ba Mikaeli. Acha maombi ya kualika malaika, utaita shetani. Hizo madini zinazoabudu shetani ndio ziko na maombi ya kuita nani? Wa malaika. Kwa maana wale ukichunguza si malaika, ni watu waliokufa. Wanaita watu waliokufa. Acha kuita malaika kwa ibada, hiyo iko tu. Evite tunafaa kipindi kualika wa malaika. Biko wapi? Sifa kwa Yesu. Haleluya. Nasema geuza maombi ya kualika nani? Kwa maana wako mkubwa kuliko na waliokufa hawana uwezo juu yako. Hata Laurent Desire Kabila ameshakuwa mdogo, mimi ndio niko mzima. Waliokuwa mashujaa hawana nguvu wakienda kaburini. Ndio maana Mhubiri anasema aseme imbwa mzima ni mkubwa kuliko simba aliyekufa. Kitu cha pili Mungu alitia kwa malaika. Haleluya. Kitu cha ngapi? Mungu alipatia mwanadamu kukula maji. Alikuwa mwanadamu kwambia apetini ya Mungu. Ndiyo. Mungu akapatia mwanadamu nini? Na kila mtu mwenye na Mungu anapaswa kula. Yes. Ndiyo. Na akikula anakula mzuri. Tena anakula reglementaire. Tartine ile. Twanga.
Kushuka mwana.
Wengine si. Yes, huyu ni mtumishi wa Mungu. Mungu alipoumba mwanadamu akaumba kitu kinaitwa hamu, appétit. Malaika mbinguni hawakulaki. Mungu anakorisha alipoweka malaika hakumpa appétit. Lakini alipoumba mwanadamu akampa hamu ya kula. Comme preuve, maandiko yanasema akajaza bustani ya Edeni matunda. Kinachoima mwanadamu kula haiko Mungu, ni shetani. Ukiona mnyumba unaingia njala, usiseme Mungu anakuhukumu. Sema shetani iko mwa hii nyumba.
Anashaingia.
Sema shetani iko kwa hii nyumba. Ndio maana njala iliingia. Mimi namfukuza. Kwa maana uangalie vizuri, njaa ikiingia mundoa, haleluya. Njala haijaki mnyumba juu bwana haiko na pato. Njala ilijaka mnyumba bwana akikuwa na nyumba ndogo. Bwana akikuwa na mke wa kando, mnyumba mwingiaka njala. Mke wa kando ni mpango ya Mungu. Si mlango ya njala. Yes. Mungu anabarikiaka kila watu ndivyo ya kukula kwa siku, lakini hakuna tena gisi ile ifike kwenu na ule kule pembeni nako wanahitaji, na ndio inabidi tupendezeshe. Niwaulize wanaotesekana nyumbani kwao hapo wakichunguza hawakutaki kile kitu ndio chanzo. Kitu cha pili, hivi mandevu za hapo manake mwanamke kula kiburi yake. Mwanamke ukikuwa na kiburi mingi, wanakufeli ndevu za hapo. Hautapata rasi. Unaanza kula nini? Ndio baba akipata franga lake 10,000 anaenda pale kwa wanaume anakula kafriti kake na wale maragi, akirudia kwa nyumba ananyamaza. Anasema ile kiburi tufanye hivi. Na huko anasema sasa jikute basi tupatie rasio. Na anasema sasa nilombe msamaha. Wakati uko na waza na iko na waza na shetani anakala mnyumba watoto walikufa na njala. Ndio matokeo wale baba wanaona barabara. Baba yao mingi matokeo yao ni njala. Mama alikufa akaacha kabebe hivi. Kanikala kwa shangazi, shangazi anasema kiko nakula ugali mingi. Na kana yake sana nyumba ya msingi, bana kafukuza, kanajua kanani. Ni matokeo ya nini? Walikazi wengi hawapendewi kumbuka ndio ni hawapanake chakula. Juu kukula ni kitu Mungu aliweka. Haiko ya kimwili. Na mwana kuimba sikudanganya na kupendaka. Kitu kina prouver amour c'est donné. Ah, ona Jean chapitre 3 verset 16.
Unatafika baba, unatafika.
Na mnatazama jinsi Mungu alivyopenda ulimwengu hata akamtoa mwanae. Moi je ne fais pas la comédie, niko nawafundisha. Mrudi kwa misingi. On ne fait pas la comédie ici. Hai mwenzako mkristo anafika kwako kwa anachunga chakula usimu. Pourquoi tu fais ça? Et puis tu pries. Quel Dieu que tu pries?
Mwenzako anapita kwako huko na unamwambia uende na amani, anafika kwako. Unaanza kumgeni kwa Mungu ati mimi nifanye lipa transport, hata lipa transport, atauza kamchunguo. Aidez les autres. Tout acte semé tu moissonneras. Kila tendo lipanda utavuna. Huko na unataka Mungu nipe baba. Hakuna ile Mungu atapasula kwa hii plafond akupe. Biko mifuko ya watu. Mungu atakulipa mshaka fanye.
Piga chapati.
Ukinipa 5000 ya kulipa moto, usihangaike napanda moto. Ushalipa, acha niende. Vingine Mungu anajua.
Ebe na jikoche Na jikoche.
Bwana anajua walio wake. Sifa kwa Yesu. Sifa kwa Yesu. Sifa kwa Yesu. Sifa kwa Yesu. Sunday dimanche nilisema wanafunzi walitembea na Yesu kutoka Yerusalemu kwenda Emmaus bila kumjua. Lakini walipoleta mikate Yesu akaibariki, wakafunguliwa nini? Mikate inafungula macho ya nani? Ya Mungu. Wanaona ni Yesu. Hautaonaka Mungu na haupanaki.
No. Laana.
Ujiondoe kwenye vifungo vya agano ya kichawi. Kitu ya pili Mungu alifanya kwa mwanadamu, alimpa nini? Hamu ya kukula. Unakuta mama mzima anapika chakula, bataki venye nijizalie, niko na basabilia chakula.
Basi bongo.
Mwache hivyo. Uchoyo mpaka watoto wenye ulizaa. Ndio maana mwingine akisikia toilette 16 anaenda 21, hata kwenda kwa pendi yenu.
Sisi.
Yaani uchoyo imeenda kwa kiwango cha juu. Kitu cha tatu Mungu alipatia mwanadamu, haleluya, kenye akupatia malaika, difference yenye inexiste entre ange na mwanadamu ni hivi vitu vingapi? Vitatu. Sio mwalimu wako. Unaweza kuta mwingine kuna vitu 10, mimi sijui. Projet d'avenir, matarajio. Malaika hana projet. Malaika hana avenir. Malaika anataka tu uliingia ulikuja. Na hawawe kama ulikuja wala uliingia mbinguni hakuna usiku na hakuna mchana. Wanainama na kuinuka. Sasa shetani aliposhuka akakia kudunia, akatia mu mwanadamu roho ya kutokuwa na avenir. Ndio maana kila mwenye yuko na mapepo hakuwa na avenir. Kila mwenye yuko na nini? Hawezi kuwa na nini. Ndio maana ukikamatana na mapepo unaweza lewa tu tena journée na wewe watoto wako watakula nini? Hakuna avenir. Wewe mama, omwe zako ziote imvi mumukandara na wanafunzi zako watoka masomo. Haiko juu bwana uko unamkomesha, hauna avenir, pepo iko. Kila mwenye iko na pepo hana avenir, juu malaika hana avenir. Oro pepo ni malaika. Alors mwanasikia vizuri? Yes.
Alekute bari.
Omwe mama achuruze na 300,000 akona na mstari watoke wasomaki yuko pale. Maisha yako magumu, meko na 300,000 mumukandara. Gratuité iko. So wateta kwa masomo ya $3. Hata ni ya ile masomo ile ya hivi. Baikale pale haujui kesho itakuwa nini. Ba député leo bazazi wale basomesha jana. Hata tunasema biko vingi sawa wali balisoma. Wale watu wanajua français hata kama anavala veste ya kupenda, mimi alisoma. Tulikuwa na kijana wangu hapa Steve. Na watu wanaweza nipiga majibu. Kama iko na Mungu siaombe Steve apate kazi. Nikasema ile ni madogo. Mbona aone hawa wote? Makazi yanakuja. Steve akapata kakilaka kwa yule akaanza enda pale yule. Kisha akaenda kuseni, walifanya test. Maelfu maelfu. Steve alipita 71%. Hivi yuko atakuwa chef wa bureau de vote. Sasa
Ndio Mungu ule.
acha niwaambie kwamba inabidi kuwa na projet d'avenir, na kila projet d'avenir yote inakuwa préparé na wale kutangulia. Yenye uko nafanya kwako leo, uko nafanya continuité ya kupumbafu ya kwa watoto. Alo, mwende mwenye leo msomeshe watoto.
Haleluya. Mimi nagusa wamoya.
Projet d'avenir. Inua mkono sema Bwana Yesu. Unipe kwanza ona kesho hapana leo. Amina. Ni maombi ya nguvu. Uone kesho hapana. Malaika hawana projet d'avenir. Hawajui kesho itakuwaje. Mungu alitupatia sisi wanadamu neema ya kuandaa nini kesho. Sikia niongeze kitu. Najua ni mafundisho magumu lakini utanielewa kenye unaelewa na kama kali. Wakati Adamu yuko mshamba la Edeni akitawala, Mungu alileta Eva pembeni yake, walianza kula raha, walifurahi, waliishi maisha yenye hawaendaji kumezoda vyema, hawana cordonnier na hawana tayari, biko tu ya Mungu raha, wanafunikwa na utukufu wa Mungu. Lakini shetani alipoona vitu tatu, mwanadamu hata kufa, iko na uzima ya milele, iko na bibi yake, hakuna raha kuwa pamoja na Eva wako na Adamu wako. Mungu arudishe upendo mundoa zenye ziko na shida hapa katika jina la Yesu. Ndoa zenye ziko na matatizo Yesu azitengeneze.
Yesu atuimarishe. Ikiwa ni waganga na wachawi, tunawapiga katika jina la Yesu. Warudisha upendo kwa hii ndoa katika jina la Yesu. Fukuza wanawake wa kando wanaosumbua hizi ndoa, amani irudie katika jina la Yesu. Kila roho ya mateso itoke, hii ndoa ipone. Nimetangaza kwako ukombozi, ufungulivu, heri, amani katika ndoa yako. Utembee kama Adamu na Eva, uendeni walifurahi, utukufu ya Mungu ilikuwa nao. Ninarudisha utukufu ya Mungu kwa ndoa yako. Wanaokushambulia wanashambulia ndoa yako. Ndio maana wachawi wakishambulia wanashambulia ndoa, wakishindwa na ndoa wanashambulia watoto. Mnajiuliza watoto wanatembea za ajabu ajabu. Jibu wazazi mmekaa chini mnajiuliza bali vitoa wapi? Wanaokushambulia Bwana washambulie, wanaokupangia Bwana wapangie, waliokuchimbia shimo wadumbukie, wanaokuloga walogwe, wanaopanga kufa wakufe katika jina la Yesu ya maisha. Shetani alipoona mbona Adamu iko mshamba la Edeni, iko na avenir, iko na projet, iko na zala, atakuwa na watoto, watakuwa wengi. Mimi shetani sikupataka zile raha zote. Mungu aliwapendelea jua nini? Mungu akawatokea. Alipowatokea akawaangusha mzambi ili wapoteze vitu ngapi? Wasikule. Na Mungu anasema kitu cha kwanza, mtakula kwa nini? Kwa jasho. Laana ya kwanza Mungu alisema ni kukula kwa nini? Kulikuwa Mungu anarudia kukula, kukula, kukula. Mungu anajua nguvu ya kukula. Sifa kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Nilikuwa nafundisha wamama kule Ngambo. Nikawaambia kama mtumishi wako wa kazi nyumbani ndio mwenye anapangiaka mzee chakula, ujiamini kama mtoto atakayefuatisha bebe wako atazaliwa na mjakazi, atazaliwa na boy wa nyumbani, kwa sababu roho ya mtu humwelekea anayemupa. Mwanadamu wote roho yake humtaka anayemupa, awe mbinguni awe duniani au kuzimu. Kila mwenye anakupaka roho yako inataka nini? Kila anayekupa roho yako. Ndio maana mwanamke wa Sarepta alishakulisha Elia, kama mtoto wake alikufa, alimwambia bwana wangu, roho yako imeendana na mimi, nimeona ubaya wangu, Mungu anaua mtoto wangu. Elia akakumbuka kile alimupa ni chakula, akamfufua. Hawezi fufuliwa, hawezi pona kumkona mwenye upati yake. Ina. Pale pale Mungu alituma malaika wende linda mti ya uzima, hapana kupiga Adamu. Mungu akuruhusu malaika apige Adamu. Malaika wenye yuko na kupiga, mimi nawapiga kwa jina la Yesu. Malaika yuko na kufuata kwa kutesa, mimi nawakemea kwa jina la Yesu. Kwa maana wale si malaika wa Mungu. Mungu akupatiaka malaika ruhusa kutesa wanadamu. Mungu ndiye aliambia Adamu, mimi nakufukuza mshamba la Edeni, malaika uende linda ile mti ili wasikule waishi milele muzambi. Pour dire que ile chakula wangekula mti wa uzima ingewapatia kuishi milele, lakini milele munini? Muzambi. Sikia nikuulize, Kaini alijuaka aje kama sadaka ya Abeli ilikubaliwa? Sasa nasema aye Mungu anakubali sadaka za Abeli, zangu anazikataa. Alijuaka aje? Puisque Kaini alianguka baada ya kuzaliwa katika dhambi, lakini sehemu ya Mungu ilikuwa ndani yake. Mtu alikuwa na Mungu, akianguka akiacha Mungu, iko na verbe zote, maana yeye anakuwa na roho ngapi? Mbili, ya Mungu na ya nani? Akipiga roho ya Mungu anaona haikukamata nyingine ya shetani. Ndio maana watu walisha cha Mungu, fanya angalisho nao. Biko na mili mwaya kuconvaincre mabaya. Mtu akiacha nani? Fanya angalisho. Kaini anazaliwa, lakini anazaliwa nje ya mpango ya nani sasa? Ya Mungu, hayuko tena mshamba la Edeni. Lakini wanaenda kutolea Mungu sadaka na kuwauliza, alijuaje kama Mungu alikubali sadaka za Kaini za Abeli? Eske Mungu alisema kabila kubali sadaka za Abeli? Biblia haisemi vile. Lakini aliangalia tu Abeli akasema, Mungu anaitika sadaka za mie zangu, Mungu anafanya nini? Alijua Kaini, alijua first bay yake. Roho yangu yenye niko nayo ya chuki, sadaka zangu Mungu alizikubali. Na pour dire pour que Mungu akome, asikwenda pata watampa sadaka za kumpendeza. Abaki na mishogoro yangu, abaki na matusi yangu, abaki na sadaka kilema, napaswa huwa Abeli. Nini iliambiaka Kaini kama kifo inakuwaka? Ile roho ya pili yenye ilikuingia. Nini kwa inakupatia ubaya? Ile roho ya pili ilikuingia. Unajiuliza, mtu alipenda Mungu aye aliimba akasema Bwana asifiwe. Alitosheka matusi wapi kukinywa kutukana matusi ya ajabu? Ni kwa sababu alishindwa kumsalaba, iko kwa roho ya Kaini. Sema roho ya Kaini. Roho ya Kaini ilitaka vitu vile dunia. Unavijua? Roho ya nani? Roho ya nani?
Ilitaka vitu ngapi? Kitu cha kwanza ni kuua. Aliye wa kwanza kuua mtu, wa kwanza kuua nani? Ni Kaini. Na alijua Kaini kama mtu akimpiga hapa atakufa bibi. Nikukumbushe kwamba shetani anakutumiaka selewe liko mwewe. Na ya pili, shetani anakuongezeaka nguvu kufanya wenye vitakutoka kwa Mungu. Ukitoka kwa Mungu yeye akutawala. Akikutawala unakuwa ukiwa watu wanawaza ni yule mtu wa Mungu, kumbe inakuwa ni shetani anavaa ngozi ya watu ya Mungu. Acha niwaambie, mchawi haendi toka place ya kuya pamoja kanisa. Mchawi atapanga njama na mchawi mwenye kwa hii kanisa. Ule mchawi mwenye anavala jina ya Bwana asifiwe, anakuwa anatugonga humu, lakini ondoa ya wachawi. Mungu awaokoe kwa jina la Yesu. Kila mchawi anayefanana ndugu yako, Bwana ampige, Bwana amfunue. Kila mwenye kwenda kuingilia kwa siri, mnamfunua. Kila mwenye kwenda kuumiza na kunyangua katika jina la Yesu akuokoe. Wachawi waliojifananisha na wewe, Mungu awaweke wazi watambue. Kitu cha pili Kaini alileta kudunia. Sema kitu cha ngapi? Kaini ndio wa kwanza kwa wanawake wawili, Ada na Sila. Mwijukuu mtoto wa Kaini. Kaini alizaa Lameki. Lameki akaoa wanawake wangapi? Wawili, Ada na Sila. Na akasema kama baba yangu atamlipa kisasi mara saba, mie wa Lameki batanilipaka mara 77. Juu mimi nikisirika na wao mimi pesa. Yeye Kaini, mtoto wa Kaini akisirika, kata miguu ya watu. Hana mchezo. Akikuta mang'ombe anazikata mishipa. Akikuta makondoro anakata. Nilikuwa mimi nafuata siku moja ya formation Kinshasa. Kuna kanisa moja kulikuwa Mungu, walikuwa wanaweka mwenda wazimu pale. Na mwenda wazimu alitoroka na wajakazi na watumishi wa biko. Akaenda barabara na yuko na mpanga. Papa yuko na fio wake yuko anatembea 18 akakata ile fio kichwa na kata ile papa. Akaenda mtu motari kwa anapita akampa mpanga. Akaua watu 11. Iko roho ya kuua. Yukia jirani, uko na roho gani? Wewe hauna mpanga lakini maneno yako ni maneno gani? Uko na ua kushinda maneno na mpanga. Kwa maana hauna tena roho wa Mungu, na kwa roho ya Kaini aliyejifunza kuua hata kama wanaishi pembeni na Mungu. Haleluya. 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 Mungu alifukuza Adamu. Na Mungu alipofukuza Adamu, historia ya Adamu ikafanya nini? Ikachange. Kwa maana watoto wa Adamu walipaswa kumuuliza, baba, ile mabiti ulikuwa unatuambia iko wapi? Anasema siwezi enda, Mungu alishakafanya. Alishakazunguka. Juu ya nini? Nilifanyaka dhambi. Nafunika dhambi yako na damu ya Yesu. Mimi nafuta dhambi yako na damu ya Yesu. Isipenda kurudia kukuhukumu. Hakuna hukumu utapata tena. Ambie tu Bwana Yesu nisamehe. Unitakase Baba. Hii manunguniko ya kukosa bunge si hukumu. Maisha kwa magumu si hukumu. Uniangalie na mimi unipe wema. Ndaacha nungunika ni kuabudu. Amina. Kuna mtu yuko? Sema amina. Kuna chupa hapo lazima tuikule hivyo. Haleluya. Siku zote haiko aseme pokea magari. Siku zingine ni kujifunza ili upone. Ni kujifunza ili ufunguliwe. Sifa kwa Yesu. Ni kusema Mungu alikuwa alifanya kitu kitakachokuwa kina revele dhambi ya Adamu kila siku. Kitu cha tatu, sema esprit de mort. Kwa nini Mungu alileta kifo? Mungu aliruhusu kifo itokee. C'est pour créer une nouvelle génération. Pourquoi la mort? La mort nous permet de créer une nouvelle. Alléluia. Wale wazee wanakufa, kizazi kipya kinafanya nini? Kweli bongo. Lakini sasa wale wazee wanaokufa, lakini roho zao zinabaki. Kuna watu huko mnaona na haiko hapo. Biko na vimaroho ya watetea hapo. Alo. Wewe umeshikwa na nini? Niulize wewe umeshikwa na nini? Wewe unashikwa na nini? Ndio zile maroho tu zile. Inatomboka tu mforme. Inakuwa na marka yake ya kuchomoka. Sifa kwa Yesu. Kukufa ni kupoteza kile kizazi, kukuwa kizazi gani? Kipya. Malheureusement ke wanaokufa roho zao haziendi, zinajiincarne, inaitwa incarnation, zinajiincarne muba fils na ba petit fils. Ndio maana ukisikia baba alikufa aliachaka mulinga, mulinga tuivalishe fils ene wake. Hii mulinga iko mulinga ni incarnation d'un esprit. Unabeba roho na wanasema nani kurenga musimu hakukufa, alikuya mwingine yuko pale.
Na maproblemu zenyewe alikuwa nazo anaziachia huyu. Kama huyu baba alikufaka na baba yake hawayamaliza kuoa, sio kumaliza kilio, anasema atuambie atatuoa siku gani. Mimi niko tu petit, mimi niko mkilio babangu, babangu alikufa aliachaka madeni. Kiba anasemaka alikufa na deni ya watu wenye madeni mfanye hivi. Yeye atarudia mkaburi hivi. Bali watalipa. Mwalifa mwili. Unarizi unaanza magumu uko petit wa 30, mais unakuwa na magumu ya baba alikufa na saa 5. Benye bafie wanakuya. Benye mlineneze yake wanakuya. Benye mlibi yake wanakuya. Benye mlitolea shamba mkulima wanafanya hivi. Mzee alikufa na kunywa chupa ya kanyanga jirani, alikufa na kanyanga yangu. Mzee alikuwa anakuja kavalia, akavalia yangu mbili hakulipaka. Unaanza ma problème puisque mwenye alikufa ni mtu mwenye ukaherite esprit. Kila roho uliorithi ikuache kwa jina. Ndio maana Isaya 26:13 anasema Éternel notre Dieu, il y a d'autres maîtres que toi qui domine sur nous. Eh, Bwana Mungu wetu, kuna mabwana wengine wanaotutawala. Kuna watu wako hapa lakini wanatawaliwa na mabwana wengine na haiko Mungu. Tutawatambua kwa matendo yao, tutawatambua kwa maneno yao, tutawatambua kwa mwenendo wao. Watakuwa na mwenendo yenye haiko ya Kristo, kwa maana wanarithi roho zenye ziko za Kristo. Uliza jirani, uko na roho gani? Sikia, wanapoua Yesu walalamika wote, mumuue yeye Yesu Kristo, na damu yake itakuwa juu yetu na nani? Juu yetu na wanani? Na mwenye kwa mimba ile damu ya Yesu kifani, na mwenye atazaliwaka kule, na mwenye atakuyaka partiri ya sie. Sikia maneno baba alisema, kama isingekuwa damu ya Yesu ni damu ya wokovu, ilikuwa ni laana ya niveau gani? Eh? Kama haingekuwa damu ya Yesu ni damu ya kuokoa, ni laana gani waliprovoke mfamilia zao hapa? Kuna watu wengi wako, lakini mafamilia iko dominé par des esprits de mort, watu waliokufa, maroho za wafu. Huwezi fanyikiwa na kile kiroho kiko kinakufatafata. Nilotaka mambo alikufa zamani, hey, Mungu asifiwe, nilimwona kabisa na pale ile verse tulizikana, basi ni yeye. Hapo kuna kwa shida hapo. Kuja uombe utapigwa, unasikia pepo anasema mimi naenda, haiko baba. Maandiko yanasema kitabu cha Mhubiri, mtu akikufa analala, wala hana kumbukumbu yoyote tena. Kuna watoto wameshakufa, kuache kwa jina la Yesu. Wache. Mwingine alilota hapa, alikuwa analota, alilota nyoka inakuja inampiga kwa mkono. Na akaangalia mzuri huko mudamu na mkono ndio inavimba. Tulipomwombea hapa, pepo 27 zinalalamika kichwa yake. Bali tutume. Oh, na nitukutaka siku moja na ilikuwa hivi. Mungu akokoe na ndoto za vita. Kuna siku niongee juu ya ndoto, leo siongee juu ya ndoto. Lakini epuka kulota wandugu walikufa. Hata mama mzazi aliyekufa. Mimi babangu na mamangu alikufa na nishaka sema sitawalotaka na sitawalotaka. Na wao pekee wanajua kama wanasikia kama shaka kama sitawalotaka. Siwezi niwaloteni. Bali saidie kulini. Na wengine hapa tutawakemea kwa roho za watu yao walikufaka. Ziwaache kwa jina la Yesu. Washakufa hana msaada, hana msaada. Nasema hana msaada. Ndio maana Yesu naye akaweka kukufa. Alifufuka juu tuko tuna imani yetu kwa nguvu. Nangi wakiweka mkaburi naye kama hakuna msaada. Lakini akafufuka. Amina. Haleluya. Haleluya. Watu wanaotuzunguka muda mwingine wanakuwaka na roho ya kutufanya tushinde. Watu wanaotuzunguka muda mwingine wanakuwaka na tupa. Les gens qui nous entourent, souvent ils dégagent une mauvaise odeur. Wanatupa harufu mbaya, lakini hawajui kama wako wanatosha harufu gani mbaya ya kufanya tushinde. Kuna watu mko nao bana, kama uko na fiancé yako ndio proche wako, lakini iko na dégager mauvaise odeur, ule fiancé asibaki, lakini yeye hajui. Il est près de l'autel, karibu na madhabahu, mais il dégage une mauvaise odeur qui dérange, qui embrouille l'autel de Dieu. Madhabahu Mungu haifanikiwa. Iko na maneno maneno, iko na mawazo mawazo, iko na vitu vitu. Ukifanya hivi anasema mbona alifanya kidole hivi? Ukienda mbona mshahara iko hivi? Il dégage une mauvaise odeur sans le savoir. Haleluya. Maandiko yanasema kwamba Yuda alipomsaliti Yesu hakujua kwamba yuko anatimiza unabii.
Selon Jérémie chapitre 17 premier verset, maandiko inasema zambi ya Yuda iliandikwa kwa kalamu ya chuma. Ni kusema Yuda alikuwa anauzisha Yesu na zambi yake ilishakamtangulia. Yeremia na Yesu liko na hekaya ya mrefu sana, lakini unabii na Yuda yuko anatimiza unabii. Mungu akuokoe, usikuwe uko unatimiza unabii. Usikuwe unatimiza mtu atajikufia yake, lakini wewe ndio unakuwa mlango unampa sumu akufa. Bunyumba utakufa, wewe ndio ulitia mkosha pale, bunyumba inakufa. Unatimiza unabii, bunyumba ingekufa. Lakini maandiko inasema ole wake atakaye msaliti mwana wa Adamu. Mkumbuke kwamba hatuko tu sie peke hapa, tunaenda mbali. Msifanye kama watoto, msitudharaulishe mbali. Amen.